Sky TV.
Moja kwa moja kutoka jijini Dodoma, Tanzania. Hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Mahakama Kuu ya amuru Luhaga Mpina aruhusiwe kuendelea na mchakato wa kurejesha fomu ya kugombea urais. Na katika habari za kimataifa, Baraza la Usalama kukutana kufuatia tukio la droni pale nchini Polandi. Tutaangazia pia kwa upande wa michezo, Yanga waingia mkataba na kampuni ya takwimu. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea dakika 60 za habari, uchambuzi, michezo, biashara na utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mindi Joseph. Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan amesema ikiwa Watanzania watampa ridhaa ya kuongoza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, serikali yake itaendelea kutia bidii zaidi katika maendeleo ya huduma za kijamii kulingana na mahitaji na ongezeko la watu nchini. Daktari Samia amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa Uyui mkoani Tabora leo Septemba 11, 2025, ambapo Dr. Samia ameahidi kuwa serikali yake ikiwa atapewa nafasi ya kuongoza tena kwa miaka 5 ijayo ataendelea kuhakikisha barabara za vijijini zinapitika.
Ndugu zangu, tumeendelea kufanya kazi kubwa na tutaendelea kuwekeza kuhakikisha barabara za vijijini zinaboreshwa kwa kiwango cha changarawe na kuwa ziweze kupitika mwaka mzima, iwe jua iwe mvua, barabara ziweze kupitika. Sasa maeneo au barabara ambazo tutaziboresha katika kipindi kijacho, si muda mrefu, ni barabara ya Ilolangulu kwenda Isenga mpaka Kasisi A. Hiyo ni ya kwanza, lakini ya pili ni barabara ambayo Mheshimiwa mgombea Shafini ameitaja, ni ile ya Ndono Mfuluma mpaka Makazi. Tunakwenda kuzijenga zipitike vizuri. Lakini pamoja na hayo, tumechukua ombi la Mheshimiwa mgombea na kwamba tutakwenda kuona jinsi tunavyoweza kwa barabara inayotoka Tabora hadi Kahama. Ombi la halmashauri tunalichukua. Ndugu zangu, maombi haya ni mengi. Kila ninapokanyaga kunaombwa halmashauri, kunaombwa wilaya, kunaombwa mkoa. Sasa serikali lazima ikae ichakate vyema, tuone wapi kuna stahiki, wapi hakustahiki. Kwa hiyo ombi la halmashauri tunalichukua. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niseme kwamba kwenye sekta za maendeleo ya jamii, elimu, afya, umeme, maji safi na salama, serikali itakwenda na mwendo ule ule, kwa sababu tunajua jinsi watu wanavyokuwa, vijana wetu wanavyokuwa, watoto wanavyokuwa, mahitaji haya yanaongezeka. Tafika pahali tutamaliza haja ya umeme. Tutakapounganisha vitongoji vyote kwa umeme, kitakachobaki ni kuunganisha kwenye majumba ya watu, na huo ni utashi wa watu. Anayetaka mwenye uwezo akiunganisha kwake, basi TANESCO kupitia taasisi zake, kupitia wakala zake, umeme vijijini watakwenda kufanya kazi hiyo. Kwenye maji tunajua jinsi watu wanavyoongezeka, mahitaji ya maji yanakuwa, tutaendelea kutoa mahitaji. Afya ni hivyo hivyo na elimu ni hivyo hivyo.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambapo Mahakama Kuu Masjala Kuu Dodoma imeamuru mwanachama wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina aruhusiwe kuendelea na mchakato wa kurejesha fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mahakama imeeleza kuwa zuio lililowekwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kwa kumzuia kurejesha fomu ni kinyume na kumnyima nafasi ya kusikilizwa ilikuwa kinyume na sheria na katiba. Kwa mujibu wa uamuzi uliotolewa leo Septemba 11, hata hivyo, ombi la waleta maombi la kutaka kulipwa fidia shilingi milioni 100 lilikataliwa na mahakama.
Akizungumza na wanahabari nje ya Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma leo, Luhaga Mpina amesema.
Ninachoweza kusema tu, kwanza la kwanza, nashukuru sana uamuzi uliotolewa na mahakama umetenda haki, kwa sababu nilikuwa najiuliza maswali mengi sana kwamba itakuwaje, yani namna gani, kwamba kama nilivyosema siku ile, mimi nimegombea nafasi ya urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Nimepewa barua na chama changu cha kudhaminiwa na kupewa dhamana hiyo, nikaenda tume kwenda kuchukua fomu mimi na makamu wangu katika nafasi ya urais. Tumechukua fomu. Baada ya kuchukua fomu hiyo, tukagawana majukumu mimi na mwenzangu kuzunguka mikoa yote. Tume ilitutaka twende mikoa 10, tukaenda mikoa 24. Na katika mikoa 24 hiyo yote, wananchi katika mikoa hiyo walitudhamini mpaka ikalazimika mpaka hata tutafute mpaka fomu za ziada ili kukizi mahitaji yao, maana walikuwa ni wengi mno waliokuwa wamejitokeza. Sasa wananchi hao wote katika mikoa yote 24 ambao leo hii wamesainishwa na walijitolea kumdhamini Luhaga Joelson Mpina pamoja na mgombea wake mwenza, hizo fomu zinakataliwa na tume, zipelekwe wapi? Tukajaza fomu hizo kwa usahihi, na baada ya kukamilisha kuzijaza hizo fomu tukaobserve tarehe ya tume iliyotuambia kwamba turejeshe fomu hizo. Na kabla ya kufanya hivyo tulilazimika kula kiapo mahakamani, ambako jaji wa mahakama kuu alituapisha, nadhani ilikuwa kanda ya Dar es Salaam. Tukaapishwa, tukala kiapo. Baada ya kumaliza kiapo, kilichotakiwa ilikuwa ni kulipia fomu hizo milioni 1. Tukalipia milioni 1 kama tume inavyotaka. Na baadaye ukaguzi wa kujiridhisha fomu kama ziko sawasawa zikakaguliwa tarehe 26 na kujiridhisha kwamba fomu ziko sawasawa na kwamba kesho saa 7 turejeshe fomu hizo. Sasa usiku wa manane ndio hizo barua zikaanza kuletwa, ambazo tulishangaa sana na kuona kwamba ninachoweza kusema mimi kwamba sijazungumza toka yale yaliyoanzishwa ya msajili wa vyama. Sijaongea toka hata wale watu wa tume walivyoweza kuchukua uamuzi huo waliouchukua. Ninachotaka kuzungumza toka mchakato huo wa msajili uanze, pamoja na msajili kuwasiliana na chama changu, lakini hakuna mawasiliano yoyote msajili aliyoweza kuwasiliana na mimi in person kama mhusika wa jambo. Lakini hata barua za tume zilizokuwa zimeandikwa na tume, tume anawasiliana na chama changu, lakini hata barua, hata kuandikiwa tu nakala ya barua sikuandikiwa na tume, jambo ambalo linashangaza sana na kuleta ukakasi sana. Niliyechukua fomu kwenye tume ni mimi na kusaini. Yanafanyika mawasiliano mimi na chama bila mimi kunikonsati kwa namna yoyote ile.
Mtazamaji, tuangazie katika taarifa nyingine ambapo mgombea urais wa chama cha United Democratic Party UDP Salum Rashid amesema chama chake kimejipanga kutatua changamoto zinazowakabili wananchi, huku akitaja chama hicho ikiwa kitapata ridhaa ya kuongoza nchi kitashughulikia changamoto za kiuchumi, kilimo, viwanda, elimu, afya pamoja na maji. Mwandishi wetu Michael Bundala ana taarifa kamili.
Mgombea huyo wa urais amewaambia wananchi wa Geita kuwa chama hicho kimejipanga ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wananchi wanapata maji safi na salama kwa kuwatua ndoo wanawake, kuinua uchumi wa wananchi kwa kutumia rasilimali zilizopo ambazo ni pamoja na madini.
Kabla sijaainisha vipaumbele ambavyo kama chama tumevipanga, tumevipa vipaumbele katika sekta ya kilimo, katika sekta ya viwanda, katika sekta ya afya, elimu na maji. Na tukianzia Geita ambayo ina rasilimali za kutosha, ina rasilimali madini za kutosha, ni lazima tuhakikishe rasilimali hizi zinawanufaisha Watanzania wote na hasa wazawa. Kama ambavyo tumesikia, kuna changamoto kubwa kwa wachimbaji wadogo wadogo, kuna changamoto kubwa katika mitaji, kuna changamoto kubwa katika maeneo. UDP imejipanga kuhakikisha endapo kuna rasilimali hizi za madini, kama kuna uwekezaji, uweze kuwa ni uwekezaji wenye tija ambao wazao watafaidika na wawekezaji watafaidika.
Katika hatua nyingine, mgombea huyo wa urais ameieleza dhamira ya chama hicho kutoa elimu bure pamoja na kumtambulisha mgombea wa kiti cha ubunge jimbo la Nyang'hwale atakayepeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao.
Katika suala Mnavyojua sasa hivi lengo kubwa la chama chetu ni kutoa elimu bure kuanzia ngazi ya msingi mpaka chuo kikuu, lakini kutoa elimu ambayo ni ya ujuzi. Lakini hapa tumeona kuna changamoto kubwa. Pamoja na kwamba elimu tunaambiwa ni bure, lakini mzigo mkubwa bado unawarudia wazazi.
Hapa mkoa wa Geita tuna uchimbaji wa madini. Hili lazima tukwambie, kwa sababu wewe ndio unayeenda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima tukueleze swala la madini.
Asante sana, asante sana.
Mheshimiwa mgombea urais, sisi hatuna mitambo, hatuna vile vyanzo vya kupata yale madini. Tunayapata, tunayatafuta kwa kutumia tu nguvu zetu na majembe na vitu vingine, lakini tukishayapata tu yale madini, wale wakubwa wanakuja na kuwaondoa wachimbaji wadogo wadogo. Sasa hii ndio kero kubwa kabisa ya wachimbaji wa madini.
Awali mgombea mwenza wa kiti cha urais wa chama hicho cha UDP Juma Hamis Fak amewataka wananchi kujitokeza kupiga kura ifikapo Oktoba 29 mwaka huu, akisema uchaguzi ni demokrasia na sio vita.
Jitokeze kwa wingi tukapige kura. Fursa hii tusiiachie hata kidogo. Ni fursa adimu sana katika nchi yetu, inajitokeza kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo nafasi hii inatupa nafasi ya kuchagua viongozi wetu tunaowataka kuanzia ngazi ya udiwani, mbunge na mheshimiwa rais. Kwa maana hiyo, nafasi hii tusiiachie ndugu zangu wa Geita. Twende tukapige kura kwa amani na utulivu na turudi katika majumba yetu, tuiachie nafasi tume ya uchaguzi ambayo ndio yenye mamlaka ya kutangaza wagombea. Ndugu zangu wa Geita, huu muda tulionao sio muda wa kuchezea hata kidogo. Nafasi hii ambayo tumeipata kwa miaka 5 tuitumieni vizuri sana. Wale ambao hawafai katika maeneo yetu ndio nafasi pekee ya kuondosha na kuweka wengine ambao wanafaa kuendesha vizuri na kuleta maendeleo katika maeneo yetu.
Tunza amani, tuitunze amani ya nchi yetu kwa gharama zote zile. Asanteni sana wana Geita, asanteni sana vijana wa Geita, asanteni sana kina baba wa
Mtazamaji, unaendelea kutazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Hatima ya kesi ya uhaini inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu inatarajiwa kujulikana Jumatatu ya Septemba 15. Karibu tena mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV. Mimi ni Mindi Joseph. Hatima ya kesi ya uhaini inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu inatarajiwa kujulikana Jumatatu ya Septemba 15 ambapo Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala ndogo ya Dar es Salaam saa 3 asubuhi itatoa uamuzi kama kesi hiyo inaendelea ama inafutwa. Leo Septemba 11 ni siku ya 4 mfululizo Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala ndogo ambapo imeendelea kusikiliza mapingamizi ya kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu, mapingamizi yaliyowekwa na mshtakiwa mwenyewe.
Angalau kesi hii najua kwamba itakuwa imetibu makosa mengi sana ambayo yanafanywa na waendesha mashtaka wa serikali kuhusiana na kesi za namna hiyo. Wanashika watu sehemu moja alafu wanaenda kuwapeleka sehemu nyingine wakitumia hata vifungu ambavyo sio vya vistahili vya sheria, wakitumia kesi ya ile sheria za mahakama za mahakimu wa kazi ambayo si sawa sawa. Lakini tunaiachia mahakama iweze kutoa uamuzi. Mahakama imesema itatoa uamuzi siku ya Jumatatu, maanake hiyo ni tarehe 15 saa 3 asubuhi. Kwa hiyo ni kwamba kazi kubwa imefanyika, mwenyekiti kaweza kuonyesha kwa umakini kabisa na kuweza kuisaidia kuweza kuwasilisha hoja nzito sana kwa majaji wa mahakama kuu. Basi majaji hao wamesema kwamba wanaomba wapewe muda waweze kustafakari hoja za pande zote mbili na mwisho wa siku wafanye maamuzi yao saa 3 asubuhi siku ya tarehe 15 mwezi Septemba 2025.
Sasa Jumatatu tarehe 15 itakuwa ni siku ya pekee vile vile, kwa sababu ni siku ya kuadhimisha demokrasia duniani. Ni siku ya demokrasia duniani. Wakati dunia ikiwa inaadhimisha demokrasia, Tanzania demokrasia na haki viko kifungoni, viko mahakamani.
Tuko gerezani kwa maana mwenyekiti wetu yuko kwenye kuta za gereza. Tuko gerezani kwa maana chama cha Chadema kimewekewa gereza la vifungo mbalimbali na vizuizi mbalimbali kwa viongozi.
Na tuangazie katika taarifa nyingine ambapo Wizara ya Afya Zanzibar itaendelea kushirikiana na washirika wa maendeleo mbalimbali duniani kwa lengo la kufikia adhima ya kuwafikishia huduma bora za afya wananchi. Ibrahim Jamali na taarifa kamili.
Haya yamebainishwa na Waziri wa Afya Ahmed Nassor Mazrui alipokutana na ujumbe kutoka nchini Uingereza ulioongozwa na mkurugenzi mtendaji mkuu wa Amref UK ulioambatana na shirika la Amref Health Tanzania wenye lengo la kukagua maeneo wanayosaidia kwenye sekta ya afya. Amefahamisha kuwa jitihada kubwa zinachukuliwa na washirika wa maendeleo wakiwemo Amref na lengo kubwa ni kuunga mkono jitihada ya serikali za kuimarisha huduma za afya ikiwemo kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, watoto wachanga, ukimwi na maradhi yasiyoambukiza.
Wamekuja hapa katika ziara hii kuja kuangalia hasa ili pesa yao wanaitoa kutusaidia, je, imezaa matunda namna gani? Kwa hivyo leo wamekuja katika ofisi yangu hapa, tumezungumza mambo mbalimbali, na kuanzia kesho wataanza ziara ya kutembelea sehemu mbalimbali ambazo kwamba fedha zao zimetumika, ili waone namna gani pesa zimetumika na namna gani zimeweza kuzalisha. Sisi tunaamini kwamba pound moja ukitupa inaleta faida ya pound 20. Leo ni furaha iliyoje kwangu na kwa Wizara ya Afya kwa kupata ugeni huu muhimu ambao kwamba utasaidia masuala ya afya Zanzibar katika nyanja mbalimbali za watoto, kina mama wajawazito, itasaidia wagonjwa wa akili, itasaidia wagonjwa maradhi yasiyoambukiza, itasaidia masuala ya ukimwi, masuala ya malaria, masuala ya TB na mengineyo.
Shirika la Amref Health ni shirika linaloshirikiana na Wizara ya Afya katika mambo mbalimbali ya kuimarisha afya kama ukimwi, TB, chanjo, vifaa vya uzazi na masuala ya kupunguza vifo kwa kina mama na watoto, na itaendelea kushirikiana na mashirika mbalimbali yanayotoa misaada katika sekta ya afya. Ibrahim Jamali, Sky TV.
Asante Ibrahim Jamali kwa undani wa taarifa hiyo. Wananchi wa kata ya Isalalo jimbo la Vwawa mkoani Songwe wameahidi kukipigia kura Chama cha Mapinduzi CCM kupitia wagombea wa nafasi ya urais, ubunge na udiwani katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29 mwaka huu. John Kiango na ripoti zaidi.
Wakizungumza na Sky TV, baadhi ya wananchi hao wamesema utekelezwaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika kata hiyo ndiyo sababu kuu zilizowafanya waendelee kuamini Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga kwa miaka 5 iliyopita toka 2025 kwa kweli ameupiga mwingi kwa mambo aliyotusaidia katika kata hii ya Isalalo, ni hususa pale shule zote tatu. Kuna shule ya msingi Isalalo, kuna shule ya msingi Kaloleni, kuna shule ya msingi Zianiche. Kwa kweli ametoa msaada mkubwa sana katika hizo shule. Pia ameweza kutuboreshea zahanati yetu ya Isalalo na kutupatia vyoo bora katika zahanati yetu ya Isalalo. Pia Oktoba tunatiki kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Japhet Ngailonga Hasunga na kwa Happy Jackson Msokwa. Asante.
Lakini swala la umeme, habari za nguzo tulikuwa tunaangalia pembeni humo kwenye kata nyingine. Swala la umeme kama unavyoangalia ndugu mtangazaji, umeme ndio huu unaonekana. Lakini pili, majengo. Ukienda kule sekondari, sekondari yetu ilikuwa inatia huruma, lakini ukiangalia saa hizi imebaki nusu ya nani, nusu ya Ulaya. Lakini ukija kwenye shule za msingi, ukianzia na shule ya msingi Isalalo, ukienda Kaloleni na Izianiche, kwa kweli majengo yetu yanalizisha, yani karibu 99% yanalizisha, kasoro 1% tu. Kwa hiyo mimi inapofika tu Oktoba 29 sioni haja ya kuanza kuyumba, ni kutiki tu kwa Mheshimiwa Ngailonga Hasunga, alafu tunaenda kwa mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunamalizia kwa mheshimiwa wetu diwani Japhet Ngailonga Hasunga.
Shukuru Mheshimiwa wetu mbunge Japhet Hailonga Hasunga kwa kutufanyia makubwa katika kijiji chetu cha Izyaniche, na tunaendelea kumpa kura zetu kwa wingi kwa 100%. Hata mama yetu Samia naye tunapenda kumshukuru kwa kuwa ametufanyia mengi, amezidi kutuboreshea kwenye kata yetu ya Isalalo, lakini Mungu aendelee kumtia nguvu na endelee asikate tamaa.
Kwa upande wake, mgombea ubunge wa jimbo la Vwawa kwa tiketi ya CCM Mheshimiwa Japhet Hasunga pamoja na mgombea udiwani wa kata ya Isalalo Happiness Msokwa wameendelea kuomba kura kwa Chama cha Mapinduzi, hasa kwa mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Pamoja na kwamba tutapiga kura za ndio na hapana, lazima sisi tufurahi na tuamke wote twende kupiga kura siku hiyo, si ndio jamani? Wote tunataka kwenda kupiga kura siku hiyo, lazima tukapige kura za kishindo. Sasa hivi tunachokitafuta sio ushindi tu, tunataka ushindi wa kishindo. Ushindi wa namna gani jamani? Wa kishindo. Izyaniche oye!
Yuko mbele yangu kiongozi mkubwa, kiongozi hodari, Daktari Samia Suluhu Hassan, mama shupavu, halali kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Anapigana na sisi kwa namna yoyote ile. Nadhani mmeona matunda na bado anaendelea, akiwepo na kakaangu Japhet Hasunga, kaka mpole, kaka mwenye busara, kaka mwenye hekima, hana muda wa kuweka kundi, alishajizatiti mwenyewe kama mtoto wa nyumbani. Nashukuru sana kwa kutupa hekima kubwa kutupitisha ile siku ya tarehe 4.
Asante John Kiango kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuelekee jijini Arusha ambapo taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela kwa kushirikiana na Marekani imejipanga kupanua maabara yake inayojihusisha na utafiti wa vinasaba wa magonjwa hatarishi ili iweze kuhudumia ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Amina Ngahewa kutoka Arusha na taarifa kamili.
Hatua hiyo imebainishwa baada ya ziara yake kaimu balozi wa Marekani nchini Tanzania katika taasisi hiyo jijini Arusha, aliyefika ili kutembelea na kuona shughuli ambazo serikali ya Marekani inazifadhili pamoja na kukutana na wanufaika wa programu mbalimbali za ufadhili wa nchi hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari, makamu mkuu wa taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia Nelson Mandela, Profesa Maulilio Kipanyula amesema hatua hiyo itasaidia katika kuongeza uwanda mpana wa kimataifa.
Amekuja hapa kwa lengo kuu moja, kujifunza na kujua shughuli ambazo tunazifanya. Na mambo makubwa ambayo ameyafanya ni kwanza ilikuwa ni kutembelea moja ya maabara ambazo zimefadhiliwa na serikali ya Marekani, na pili alitaka kukutana na wanufaika wa programu mbalimbali za fadhiliwa na Marekani. Na katika ziara yake kuna mambo makubwa matatu ambayo tumekubaliana. Moja ni kuangalia uwezekano wa kupanua ile maabara yetu, ilikuwa na uwezo mkubwa zaidi iweze kuhudumia ukanda wa Afrika Mashariki. Na maabara hii inafanya kazi ya kutambua vinasaba vya magonjwa hatarishi mbalimbali, na ikipanuliwa manake itakuwa na uwezo mkubwa zaidi na itahudumia jumuiya kubwa zaidi. Anataka taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ifanye kazi kwa muundo au kwa namna ambavyo MIT inafanya kazi. Anatamani kuiona Nelson Mandela kuwa ni MIT ya Afrika, na ameahidi kwamba akitoka hapa atakwenda kuwasiliana na uongozi wa MIT na chuo kikuu cha California Berkeley na chuo kikuu cha Stanford, ili sasa tuone namna ambavyo huu mfanano ambao upo hasa kwenye masuala ya ubunifu na upelekaji wa hizi bidhaa sokoni tuweze kusaidiana. Angetamani kuiona Silicon Valley Arusha.
Nao wanufaika wa ufadhili kutoka Marekani wanabainisha matarajio yao katika muunganiko huo.
Mheshimiwa Balozi, ukiangalia kwenye mtandao wa ubalozi wa Marekani ameandika wazi kabisa kwamba yeye anapenda mahusiano kati ya Marekani na Tanzania yachukue sura tofauti, Yao ya kimaendeleo katika nyanja zote za uwekezaji, za elimu, za vitu kama hivyo. Kwa hiyo ujio wake hapo kwa kweli tunauona kama ni kitu ambacho kitatupeleka mbele zaidi, na hata yeye mwenyewe amesema anataka tutengeneze mfumo au ecosystem ya mahusiano kati ya taasisi za ndani ya Tanzania na taasisi za Marekani.
Matumaini yetu ni kwamba uongozi, yani ugeni mkubwa kama huu ukija, manake wanaweza kuzungumza kule na tukieleza mafanikio tulionayo baada ya kuingia kwenye programu hii, tukiandika maandiko yetu ya kuhitaji pesa za ziada, huenda wanaweza kuangalia kwa jicho lingine kwamba kuna mambo mazuri yanakuja, na nilivyosema kwamba kuna wanafunzi wengi sana wamepita kwenye eneo hilo, na wale walioko kule maana wanazalisha wengine, kwa hiyo maana yake ina multiply. Kwa hiyo hiyo maana yake impact yake ni kubwa sana.
Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Asante Amina Ngahewa kwa undani wa taarifa hiyo. Na tuangazie taarifa nyingine mtazamaji, ambapo mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imesema mvua za vuli zinatarajiwa kuanza wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Oktoba, na kutoa angalizo kuwa msimu utatawaliwa na vipindi virefu vya ukavu na mtawanyiko wa mvua usioridhisha. Nora Damiani na undani wa taarifa hii.
Msimu wa mvua za vuli ni mahususi kwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, ukanda wa Ziwa Victoria, pwani ya kaskazini pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma. Leo Septemba 11, kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini, Dr. Ladislaus Chang'a ametoa mwelekeo wa mvua za vuli zitakazoanza kunyesha wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Oktoba na kuendelea hadi Januari mwakani.
Tunatarajia kwamba maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na Morogoro kaskazini na visiwa vya Unguja na Pemba, lakini pia maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo yanajumuisha mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro, na pia maeneo ya mashariki mwa Ziwa Victoria ambayo yanajumuisha mikoa ya Mara, Mwanza, Simiyu na Shinyanga. Haya maeneo tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani kuja chini ya wastani. Lakini kwa maeneo machache ya upande wa magharibi mwa Ziwa Victoria ambayo inajumuisha mikoa ya Kagera na Geita na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma, haya maeneo tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani kwenda juu kidogo ya wastani. Na ni matarajio yetu kwamba mvua zitaanza wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Oktoba kwa mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Mara na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma, na baadaye kutawanyika kwenda wiki ya nne ya mwezi Oktoba kwa mikoa ya Simiyu na Shinyanga. Na ni matarajio yetu kwamba mvua hizi zitaenda mbele zaidi mpaka kufikia Januari 2026. Matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo vipindi vifupi vya mvua kubwa yanatarajiwa kujitokeza hata katika maeneo ambapo tumeainisha kwamba tunatarajia mvua zitakuwa za wastani kwenda chini ya wastani. Bado matukio ya hali mbaya ya hewa tunayatarajia. Kwa hivyo ni vizuri na ni vyema wananchi tukaendelea kufuatilia na wadau wote taarifa ambazo zitakuwa zinatolewa kila siku kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania.
Dr. Chang'a akatoa ushauri na tahadhari kwa wadau wa sekta mbalimbali.
Wakulima wanashauriwa kuandaa mashamba kwa wakati, kupanda, kupalilia na kutumia pembejeo husika kwa kuzingatia hali ya unyevu katika udongo. Lakini pia wakulima wanashauriwa kuimarisha miundombinu ya kilimo na kudhibiti kwa wakati magonjwa ya mimea na wadudu waharibifu. Na pia tunashauri kwamba wakulima waweze kupata ushauri kutoka kwa maafisa ugani juu ya namna bora ya kuendesha shughuli za kilimo kwa kipindi hiki. Kwa sekta ya mifugo na uvuvi, athari tulizoziainisha ni pamoja na matarajio ya kuathirika kwa upatikanaji wa maji na malisho kwa mifugo na chakula kwa ajili ya samaki, hususa kwenye maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea tutaungana na Godlines Gaspar katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godlines Gaspar. Katika kuendeleza juhudi za kuwawezesha kiuchumi wananchi kutoka makundi maalum, mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani amekabidhi rasmi bajaji 10 za umeme kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Bajaji hizo kama sehemu ya mchango kwa jamii katika kusaidia jitihada za serikali za kuinua uchumi wa wananchi, hususani kwa makundi yanayoishi katika mazingira yenye changamoto.
Ndugu zangu, tumesimama hapa leo kwa kazi moja tu, tunakabidhi bajaji 10 ya umeme yenye kiyoyozi ambayo unafunga madirisha unawasha kiyoyozi. Na bajaji hizi tulipewa kwa hisani ya wenzetu wa Tanga Cement. Tanga Cement oye! Baada ya kuona kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya na jinsi ambavyo anawanyanyua vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum, wakasema sisi tutatoa, lakini ni kwa ajili ya vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum.
Akizungumza katika tukio hilo, Balozi Dr. Batilda ameipongeza kampuni ya Saruji Tanga kwa kuendelea kuwa mdau muhimu katika maendeleo ya mkoa huo, huku amesema msaada huo wa bajaji ni zaidi ya usafiri na ni daraja la kuelekea kujitegemea kiuchumi kwa walengwa. Aidha, Balozi Dr. Buriani amesisitiza kuwa bajaji hizo za umeme zinaweza pia kuwa chachu ya kutangaza utalii wa ndani katika mkoa wa Tanga na kutoa wito kwa wahusika kutumia bajaji hizo kubeba watalii na kuonyesha vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo mkoani humo kama vile mapango ya Amboni, Mlima Usambara, Fukwe na Pangani na maeneo mengine ya kipekee.
Tukaona tuangalie makundi yenye uhitaji bila kuwasahau hata na wazee.
Katika moja ya watu ambao tumeona watoke kwenye bodaboda waingie sasa kwenye bajaji, kwa sababu hapa Tanga nzima hakuna mwanamke anaendesha bajaji. Ukienda Dar es Salaam tuna mabinti wanaendesha bajaji. Tumesema na sisi sasa tusiwaache nyuma. Kwa hivyo Rehema Ali Rashid tutakuwa katika moja wa wanufaika wa bajaji. Sasa hii bajaji inatakiwa ndio iwe bajaji ya mjini. Wakija watalii wageni, bajaji hiyo. Na itaseviwa kahawa, atakuwa na birika la kahawa, mtu anaingia kwenye bajaji anapewa na kahawa kidogo. Ndio ukarimu wa kama ndege.
On behalf of everyone here, it's thanks to her that we are donating the bajajis, and we will keep collaborating with her.
Thank you very much.
Thank you very much, Dr.
Thank you very much.
Batilda.
Asante sana.
Nilianza kazi ya bodaboda mwaka 2013. Na hii kazi ya bajaji itaninufaisha sana kwa sababu najua namna ya kufanya, namna ya kubeba abiria, najua kila kitu. Nawaambia wasikate tamaa na kila, yani kazi zote ni kazi. Tena hakuna kazi nzuri kama kazi ya bodaboda kama hawajui. Nzuri kwa sababu unakaa kijiweni na unachukua bodaboda unapeleka sehemu, unachukua abiria unapeleka sehemu husika, unapewa hela, unarudi tena hivyo hivyo.
Na sasa tutazame viwango vya kubadilishia fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo leo Septemba 11, 2025 dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2441.36 na kuuzwa kwa shilingi 2465.78. Lakini paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3304.63 na kuuzwa kwa shilingi 3337.67. Euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 2857.37 na kuuzwa kwa shilingi 2885.98. Randi ya Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 139.05 na kuuzwa kwa shilingi 140.44. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 18.86 na kuuzwa kwa shilingi 19.05 na shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0.69 na kuuzwa kwa shilingi 0.70. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Asante Godiness Gaspar katika mkusanyiko wa habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, tunaungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni kwamba Baraza la Usalama kukutana kufuatia tukio la droni pale nchini Polandi.
Habari za kimataifa.
La wiki hii la ukiukaji wa usalama wa anga yake. Haya ni kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Poland. Tangazo hilo linafuatia operesheni iliyofanywa na Umoja wa Ulaya na Poland, ambayo ni mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO, kuzidungua droni zinazoshukiwa kuwa za Urusi zilizoingia katika anga yake. Urusi imekanusha kuhusika na tukio hilo, huku mwanadiplomasia mkuu wa Poland akisema droni hizo zilitokea upande wa Ukraine uliovamiwa na Urusi mwaka 2022. Hayo yanafanyika wakati ambapo ofisi ya rais wa Ukraine imesema rais wa Finland Alexander Stubb amewasili nchini humo kufanya mazungumzo na mwenyeji wake Volodymyr Zelensky. Inaarifiwa kwamba miongoni mwa mambo yatakayojadiliwa katika mkutano wa viongozi hao wawili ni hakikisho la usalama kwa Ukraine. Taarifa nyingine ni kwamba jaji mmoja wa Brazili amepiga kura ya kumwachia rais wa zamani wa Brazili Jair Bolsonaro kuhusiana na madai ya mapinduzi yanayomkabili.
Jaji huyo Luiz Fux ametofautiana na majaji wengine wawili waliopiga kura ya kufunguliwa mashtaka kwa Bolsonaro na kutilia shaka uamuzi wa kesi hiyo. Katika mahakama ya juu ya Brazili iliyo na majaji watano, majaji watatu wanahitajika kupiga kura ya ndio ili kesi isonge mbele. Majaji wawili waliosalia bado hawajapiga kura yao. Bolsonaro anatuhumiwa kupanga njama ya mapinduzi na washirika wake dhidi ya serikali ya mrithi wake Luiz Inacio Lula da Silva kufuatia kushindwa kwake katika uchaguzi wa mwaka 2022. Uamuzi wa kesi hiyo unatarajiwa kutolewa siku ya Ijumaa. Na hatimaye Qatar imemkosoa vikali waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu aliyelitolea wito taifa hilo la Kiarabu kuwafukuza viongozi wa kundi la wanamgambo wa Kipalestina Hamas. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar imelaani ile iliyoiita kauli ya kipuuzi ya Netanyahu ambaye alikuwa amesema lazima Qatar iwafukuze au iwashtaki wale aliowaita magaidi ama Israeli itafanya hivyo. Doha imeyaita matamshi hayo kuwa vitisho vya wazi vya uvunjaji wa mamlaka ya taifa hilo la Ghuba na jaribio la aibu kuhalalisha mashambulizi ya aibu yaliyofanywa na Tel Aviv nchini Qatar siku ya Jumanne. Jeshi la Israeli liliwaua watu 6 kwenye mashambulizi ya kushangaza dhidi ya eneo lenye makazi ya watu mjini Doha, likidai kuwalenga viongozi wa Hamas. Miongoni mwa waliouawa ni mtoto wa kiume wa kiongozi wa Hamas, Khalil Ali Haya. Mashambulizi hayo yamekosolewa vikali na viongozi mbalimbali ulimwenguni. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Asante Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa. Sawa kuungana na Johannes Michael katika habari za michezo.
Sky TV. Habari za michezo na burudani.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo klabu ya Yanga imetangaza kuingia mkataba na kampuni ya Blackbird kutokea Norland Uholanzi kwa ajili ya teknolojia ya Art Intelligence AI, mfumo ambao utasaidia klabu hiyo kukusanya taarifa za wachezaji wake. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ameyasema hayo kwa siku ya leo ambapo makao makuu klabu ya Young Africans, akielezea juu ya ujio wa kuingia mkataba na kampuni hiyo.
Yangu kushoto kwangu tuko na wageni wawili. Wageni hawa wanatoka kwenye taifa la Uholanzi na wanakuja hapa wakiwa wanaiwakilisha kampuni kubwa ya teknolojia inayoitwa Blackbirds ambayo ina makazi yake makuu katika mji wa Rotterdam katika nchi ya Uholanzi. Na kampuni hii ya Blackbirds inakwenda kuingia makubaliano na klabu ya Young Africans katika kuongeza utimamu na utayari wa kiteknolojia. Wote tunafahamu dunia ya sasa inakwenda kwenye teknolojia, na teknolojia imekuwa ni kifaa muhimu sana cha kufanya analysis, cha kufanya mapinduzi ya kidigital, lakini pia kitu ambacho kinaweza kupa mafanikio yanayotokana na informations ambazo unazikusanya, na teknolojia hiyo ikakupeleka kwenye hatua kubwa zaidi ambazo sasa kama club tunataka kuziendea.
Kiufupi, klabu ya Young Africans inakwenda kuingia makubaliano ya kutengeneza AI, Artificial Intelligence ya kwanza kwa ajili ya idara ya football katika ukanda wetu wa Afrika. Kampuni hii ya Blackbirds ni kampuni ambayo imejiestablish vizuri katika nchi ya Uholanzi na imeweza kutengeneza AI solution kwa football katika ukanda wa Ulaya. Na moja katika timu ambazo zinanufaika nayo ni timu ya Feyenoord ambayo iko nchini Uholanzi, na yenyewe imenufaika na mfumo huu wa AI ambao umetengenezwa kwa ajili ya kufanya recordings za information za wachezaji kwenye performance zao, kwenye fitness zao.
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Nasoro Saaduni ameongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu ya Azam FC hadi mwaka 2027. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 24 ameongeza mkataba wa mwaka mmoja zaidi wa kuwatumikia matajiri wa Chamazi, kwani mkataba wake ulikuwa unatamatika Juni 2026 kabla ya kuongeza mkataba wa mwaka mwingine. Na moja kwa moja tunakwenda pipa hadi kimataifa ambapo kipa wa zamani wa kimataifa Ufaransa Steven Mandanda, mshindi wa kombe la dunia mwaka 2018, ametangaza kustaafu soka. Mzaliwa huyo wa Kinshasa, Mandanda alihamia Ufaransa akiwa mtoto, akiishi na familia yake huko Normand kabla ya kuanza maisha yake ya soka katika ligi tu ya katika klabu ya Le Havre ambayo iko pale nchini Ufaransa. Mafanikio yake yalikuja katika msimu wa kwanza akiwa na Marseille ambapo mwaka 2007 hadi mwaka 2008. Aliendelea kutumikia misimu 14 kwa jumla, huku timu ya kusini mwa Ufaransa ikishinda mataji 6 ikiwa ni pamoja na Ligue 1 mnamo mwaka 2010 chini ya Didier Deschamps ambaye alichukua nafasi ya kocha wa Ufaransa. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na aliyekuwa kiungo wa Manchester United Christian Eriksen amefikia makubaliano na klabu ya Augsburg kwa ajili ya kujiunga na miamba hao wa Ujerumani kwa uhamisho huru. Eriksen mwenye umri wa miaka 33, raia wa Denmark, amekubali kusaini mkataba wa mwaka mmoja na kwa sasa yupo anafanyiwa vipimo vya afya kwa ajili ya kufunga ukurasa wake mpya katika ligi ya pale Ujerumani, Bundesliga. Na moja kwa moja tunaenda kunako burudani ambapo msanii wa kizazi kipya Chino afunguka juu ya tamasha la Simba Day jinsi ambavyo aliingia kama zombi.
Ya, idea ilikuja kutokana na unaona sasa hivi kuna limiti kubwa hapo uwanjani kutokana na marekebisho ya uwanja na vitu kama hivyo, so nikaona good idea, na mimi nyimbo yangu zinaruhusu niko moja kati ya nyimbo yangu inaruhusu intro ya aina hiyo, inaruhusu idea nyingi. Nachoshukuru Mungu, mimi nyimbo zangu ni nyimbo za idea, so nikaona mbona nyimbo yangu ndio nyimbo ambayo inaweza ikanipatia intro hapo hapo tena ikawa noma zaidi. So ndo nikakusanya mazombi kama 50 washakula damu, ndo wanakuja sasa, au sio bwana? Na ukizingatia mwaka huu umeona the way Simba ambavyo imesajili, umeona jana wachezaji walivyokuwa wenye viwango vya hali ya juu, nikaona sasa ndo tunakuja, yani tunakuja kimazombi mwaka huu, au sio? Huu mwaka ndo ubaya ubora kweli kweli. That's why tukapata ile idea, na nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanya show kali pale. Nilichokifanya ni robo tu, huwezi amini. Sijamaliza hata asilimia, yani 100% zote bado zipo. Kwa hiyo yani pale ile ni robo tu ya katika kitu kizima ambacho niko nacho kwenye package yangu ya kazi. So nashukuru pia watu wamepokea kwa ukubwa, na nashukuru Mungu pia kwa ukuaji wangu wa kimziki, kwa sababu mimi ndio mwaka wangu wa pili, ukisha huu ndo wa tatu. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana sana sana, na nashukuru sana wana Simba waendelee kunisupport au sio bwana? Na mimi naahidi nitaipenda Simba milele milele na milele. Yeah, I love you Simba. I love you so much Simba.
Huyo ni msanii Chino yeye akifunguka kuhusiana na tamasha la Simba Day ambalo lilifanyika kwa siku ya jana. Je, wasanii wa Young Africans wao wataingia kwa namna gani? Mimi na wewe hatufahamu. Tukumbuke kwamba tamasha la Wananchi Day litafanyika kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Wasanii wao wataingia kwa namna gani? Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, nao ndio mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurejesha kwake Minti Joseph kwa ajili ya kuweza kuhitimisha kwa siku ya leo.
Habari za michezo na burudani.
Asante Johannes Michael katika mkusanyiko wa habari za michezo. Mtazamaji, tuangazie kwa upande wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Habari za wakati huu na karibu uungane nami katika utabiri wa hali ya hewa ambao una saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa usiku wa leo, maeneo yote yanatarajiwa kuwa makavu, lakini hali ya ubaridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi, hususan maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe, ikifuatana na nyuzi joto 9 katika mkoa wa Mbeya. Kwa siku ya kesho, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa, ziwa Nyasa na ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi. Na mamlaka ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio ya vipindi vifupi vya mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika ukanda wa pwani ya kaskazini. Watumiaji wa bahari ni vyema kuchukua hatua stahiki. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza na Mara panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Tanga na visiwa vya Unguja na Pemba panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na kwa utabiri wa siku 4 zijazo kwa jiji la Dar es Salaam, kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 21. Dodoma, kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 16. Mwanza tunatarajia hali ya mvua na ngurumo na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 20. Kilimanjaro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 14. Mbeya, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 11. Morogoro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 16. Arusha, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 12. Mpendwa mtazamaji, kwa siku ya leo Mamlaka ya Hali ya Tanzania imetoa rasmi utabiri wa msimu wa mvua za vuli kwa mwaka 2025. Na utabiri huu unapatikana kupitia tovuti na mitandao ya kijamii ya Mamlaka ya Hali ya Tanzania. Asante na nikutakia wakati mwema.
Mtazamaji, utabiri wa hali ya hewa unatuhitimishia kipindi cha Ulimwengu wa Habari. Asante kwa kuichagua na kuitazama Sky TV. Mimi ni Mindi Joseph, uwe na wakati mwema.